Wizara ya Afya imesema kuna ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa Dengue ambapo kwa sasa wastani wa wagonjwa 75 wanapokewa kwa siku. Mganga Mkuu wa Serikali Profesa Muhammed Bakari Kambi amewaambia waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam kuwa tangu mwezi Januari hadi hivi sasa watu 1901 wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huo, na akaeleza hatua zinazochukuliwa, huku mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akielezea mikakati ya kimkoa.
Tatu. Na kati ya hizo test kits 200 ambazo zinaweza zikapima wagonjwa 2000 zitapatikana leo hii na zitasambazwa kwenye vituo vya Dar es Salaam. Na kits zingine 2800 zilizobaki zitawasili haraka kadri ambavyo itawezekana, ambazo nazo tutazisambaza katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia katika mikoa mingine ambayo ina matatizo haya. Nia yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba vituo vyetu vya umma vinakuwa na test kits za kutosha ili kuweza kupima ugonjwa huu. Niwakumbushe tu tena kwamba ugonjwa huu hauna chanjo wala tiba ya moja kwa moja mpaka sasa, na niwatahadharishe wanaoendelea kutoa taarifa za upotoshaji kupitia mitandao ya kijamii. Kinga ni bora kuliko tiba, hasa kwa ugonjwa kama huu wa dengue. Kwa hiyo tujikinge na ugonjwa huu sisi wenyewe, lakini tuzikinge kaya zetu na familia zetu, lakini tuwakinge majirani zetu pamoja na jamii yote kwa ujumla. Wizara inaendelea kupongeza hatua ambazo zimechukuliwa na mkoa wa Dar es Salaam. Tulisema hili wiki iliyopita na ningependa kulirudia tena. Tunazo taarifa kwamba kumekuwa na zoezi la kunyunyuzia dawa ya viwadudu biolarvicide kwa ajili ya kuangamiza mazalia ya mbu. Lakini pia hili limeendana na juhudi mbalimbali ikiwemo jitihada za kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kujikinga na afua nyingine mbalimbali ambazo wamezifanya.
Niwashukuru wakurugenzi wa halmashauri kwa kukubali kununua viuatilifu ili kuweza kupuliza kwenye maeneo mbalimbali yanayotuamisha maji. Lakini vile vile kwa upekee nimshukuru mkuu wetu wa mkoa kwa kuendelea kulifuatilia jambo hili kwa karibu na hata kulitolea tamko juzi kuhusiana na wananchi kuchukua hatua zinazostahili ili kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Vile vile niwashukuru wataalamu na watumishi wote wa sekta ya afya, tunashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba mazalia ya mbu, elimu pamoja na utoaji wa huduma vinatolewa.